Makamanda, asalamu alaikum. Karibuni sana, karibuni sana. Tumewaita leo kama ambavyo tunawaita siku zote ili kupitia nyie tuweze kuzungumza na Watanzania kuhusu masuala ya uchaguzi, hususan kwenye jimbo la Kinondoni ambako sisi tuko tunasimamia uchaguzi huo. Mnajua tuna uchaguzi kwenye majimbo mawili na kata zingine 10, lakini tunaongelea kuhusu Kinondoni zaidi. Sorry. Leo tuna mambo mawili ya kuzungumza. Jambo la kwanza ni kuhusu mwenendo ambao tulianza kuuzungumza juzi wa usimamizi wa uchaguzi wenyewe na uendeshaji wa chombo muhimu sana kwenye uchaguzi kinaitwa kamati ya maadili. Kwa sababu kwenye uchaguzi wowote, kwa mujibu wa sheria kuna kamati mbili zinaundwa kwenye ngazi ya halmashauri. Kuna kamati ya maadili na kamati ya kampeni. Sasa namna ya uendeshaji wa chombo hicho kinaitwa kamati ya maadili, ndo tunataka jambo la kwanza tuzungumze leo. Lakini pili, dalili za hujuma ambazo zinapangwa. Chaguzi zetu nyingi zimekuwa na mwelekeo wa matukio ya watu kukatwa mapanga, kutekwa, kupigwa, kuumizwa. Sasa tumeona kwamba kuna mobilization kubwa ambayo inafanywa na Chama cha Mapinduzi, na tutawaeleza na maeneo ambayo watu hao wapo, na tukitoka hapa kwa watu wenye muda tunaweza kwenda kuwapeleka kwenye kambi hizo. Sasa hayo ndio mambo ambayo nataka tuzungumze. La kwanza sasa kuhusu uendeshaji wa kamati ya maadili. Niliwaambia juzi kuhusu namna mkurugenzi au msimamizi wa uchaguzi ambavyo anafanya kwenye kamati ya maadili. Sasa baada ya kikao chetu cha juzi, kuna malalamiko ambayo Chama cha Mapinduzi kilipeleka kwenye tume ya maadili, kwenye kamati ya maadili, kwamba kwenye malalamiko yao wanasema wanachama wa Chadema wamevamia na kupiga mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Ndugumbi. Wanasema mgombea wetu ametangaza kwenye jukwaa kwamba watu wa CCM wapigwe. Ndio malalamiko waliopeleka. Wakati wanapeleka malalamiko hayo, kuna vijana wawili wa Chadema kutoka kwenye kata ya Ndugumbi walishakamatwa na polisi, wakapelekwa kituo cha polisi Magomeni, wakalala hapo siku mbili, wakatoka kwa dhamana kwa tuhuma kwamba wamepiga huyo kijana wa Chama cha Mapinduzi. Sasa tulitaka tuseme, cha kwanza, kamati ya maadili haishughulikii mambo ya kijinai. Watu wakipigwa, watu wakipigana, huwezi ukapeleka hiyo kesi kwenye kamati ya maadili. Hiyo kesi ya jinai inashughulikiwa na polisi, inapelekwa mahakamani. Hao vijana kama kweli walimpiga huyo kijana au hawakumpiga, swala hilo liko polisi, uchunguzi unaendelea, wako nje kwa dhamana. Sasa tunachoshangaa ni namna ambavyo mkurugenzi anakubali kwamba swala hili ni la kimaadili na anapeleka kwenye kikao ili wajadili kwamba kuna uvunjivu wa maadili. Na uvunjivu wa maadili, chama hakishtakiwi kwa mwanachama mmoja mtaani kwenda kufanya kosa hata kama la kimaadili. Kwa mfano, kama kuna mwanachama wa CCM huko kwenye mtaa akakutwa anang'oa bango la Chadema, maana yake huyo mwanachama Chadema haiwezi kupeleka CCM kwenye kamati ya maadili kwamba CCM anavunja maadili. Ni kwamba huyo mtu atakuwa ametenda kosa la jinai, maana yake kuharibu mali ni kosa la jinai, anapelekwa polisi peke yake. Ndio utaratibu. Kwa sababu chama hakiwezi kuwa na kinga na wanachama wake. Yaani chama hakiwezi kutengeneza kinga kwa wanachama wake kwamba wasiguse mabango ya watu, wasifanye nini. Akigusa ukasema unaadhibu chama. Chama hakiwezi kuadhibiwa kwa matendo ya mwanachama mmoja mmoja huko waliko majumbani kwao. Sasa Swala la kimaadili haliwi kama hata kama hao wanachama wa Chadema wanaoitwa wanachama wa Chadema, hakuna kwanza mwenye uhakika kwamba hao watu ni wanachama wa Chadema hao waliyekamatwa. Lakini pili, hakuna mwenye uhakika kwamba walimpiga huyo mtu, kwa sababu hata walipokamatwa hawakukutwa wanampiga. Wanavyodai kwamba huyo mtu alipigwa, hatukumuona, akakimbia, baadaye akaenda polisi, akawataarifu polisi, polisi wakaingia mtaani wakaanza kukamata vijana kwenye vijiwe. Sasa nani anajua kwamba hata kama huyo kijana alipigwa kweli, ni nani anajua kwamba hawa ndio waliyempiga? Sasa hilo swala ni la polisi, wanatakiwa kukamata, wamekamata, wanatakiwa kufanya uchunguzi, wafanye upelelezi ili wapeleke mahakamani, mahakama ithibitishe kama ni huyu amefanya hivyo au hakufanya hivyo. Lakini swala hilo limepelekwa kwenye kamati ya maadili. Nasema ni makosa kupeleka swala la kijinai kwenye kamati ya maadili ukishtaki chama. Ni makosa kupeleka swala ambalo ametenda mtu mmoja binafsi, hata kama ametenda, hata kama ni mwanachadema, kupeleka Chadema kwenye kamati ya maadili kwamba mwanachama wako amefanya hivi, kwa sababu Chadema haiwezi kuadhibiwa kwa kosa la mwanachama mmoja. Hicho cha kwanza. Lakini nini kinaendelea kwenye kamati ya maadili? Jana walikutana kwa ajili ya kujadili shauri hilo. Ajabu iliyotokea, mtu ambaye alikuwa anakuwa mwenyekiti wa hivyo vikao toka vile vya mwanzo, ikaonekana vyama vikamkataa kwamba huyu mtu hatendi haki kwa sababu hapewi vyama vilivyoshtakiwa nafasi ya kujitetea. Kwa wakamkataa kabla ya kikao cha jana. Hasa jana halmashauri ikaleta mtu mwingine ambaye hajulikani na hatambuliwi na sheria. Maana sheria inataka mkurugenzi, au kama mkurugenzi hayupo, kikao kiteue mwenyekiti pale ndani ya kikao. Wakaleta mtu mwingine kwamba huyu ndio atakuwa mwenyekiti wa kikao. Wajumbe wakasema hapana, hawezi kuwa, kwa sababu mwenyekiti anapatikana kwa mujibu wa kanuni za maadili, anatajwa kwenye kanuni za maadili. Huwezi ukaleta mtu wewe ukasema huyu anakuja kuwa mwenyekiti wa kikao. Lakini huyo mtu ameletwa wakati CCM wameleta watu watatu wakidai ni mashahidi na wengine wamefungwa POP kwamba hawa ndio mashahidi waliyepigwa. Sasa mtu aliyepigwa ushahidi wake unasubiriwa mahakamani, hauwezi kuwa kwenye kamati ya maadili. Tukijadili swala hilo kwenye kamati ya maadili, mahakama inafanya nini? Na ni kawaida swala ambalo liko mahakamani au liko kwenye uchunguzi wa polisi kwa ajili ya kupeleka mahakamani, hamwezi kulijadili. Sasa maadili mkijadili, mkatoa hukumu, mahakama mnaelekeza nini? Na je, mahakama ikija kukuta kwamba huyu mtu hakutenda na nyinyi mmeshatoa hukumu, umeadhibu chama hicho, inakuweje? Kwa hiyo wajumbe wakakataa. Kwanza wakamkataa huyu anaitwa mwenyekiti, wakamkataa. Baada ya kumkataa, wajumbe kwa mujibu wa kanuni wakateua mwenyekiti kutoka ndani ya wajumbe, akateuliwa mwakilishi wa NRA, wa chama cha NRA kuwa mwenyekiti wa kikao hicho. Baada ya kuona amepatikana mwenyekiti kidemokrasia mle ndani kwa mujibu wa kanuni, huyo mtu ambaye alikuwa anachea vikao siku zote ambaye watu wamemkataa akatoka nje, akarudi akasema amepigiwa simu na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba kikao kile kiahirishwe na maamuzi ya vikao vya nyuma yabatilishwe kwa sababu aliyekuwa anachea hivyo vikao hakuwa mwenyekiti halali. Kwa hiyo ina maana wanakubali kwamba vikao vya nyuma vilikuwa vinasimamiwa na mwenyekiti ambayo sio halali. Sasa okay, nilisema juzi na niseme sasa, kama mkurugenzi ana nia ya dhati, kama mkurugenzi hajaelekezwa kuharibu uchaguzi, na mkurugenzi anatakiwa anajua sheria na kanuni anazo, na anasimamia uchaguzi, maana anasimamia hizo kanuni, anaitishaje kikao kikawa na mwenyekiti ambayo sio halali na kikafanya maamuzi? Na kwa nini tusijue kwamba tunakokwenda tutafanya maamuzi na vikao ambavyo sio halali? Manake wanakubali kwamba vikao vilivyopita vimefanya maamuzi makubwa. Sisi bila kosa lolote tumeonywa, tumelalamikiwa bila ushahidi, tumepewa onyo na tukalipokea kwamba hii ni koti ya kangaruu, tuende hivi hivi. Lakini jana ndo anasema kikao kile hakikuwa halali, kwa maamuzi yaliyefikiwa wakati ule yabatilishwe. Lakini kikao hicho anasema kiahirishwe, kikao cha leo kikaahirishwa jana.
Kimeitwa leo saa 6 na kimeitwa, hata wito wenyewe ni wa kunyemelezea. Ofisi hii wanajua ndio ngome ya uchaguzi ya Chadema. Jina la mjumbe wa kamati ya maadili Kazimiri Mabina wamepelekewa, wanalo, namba ya simu wanayo. Badala ya kuleta barua hapa, wamempelekea diwani wa viti maalum kwenye manispaa ya Kinondoni, wamempelekea asubuhi nyumbani kwake. Unampelekea diwani nyumbani kwake ukijua hii barua ni ya Mabina, imeandikwa Kazimiri Mabina, unampelekea Rose Moshi nyumbani kwake. Unajua ofisi iko hapa, ni karibu, ni kwa miguu kutoka halmashauri kwenda hapa, lakini wamepitiliza hapa, wameenda mpaka Kinondoni, mtaa wa Manyanya, ndio wameenda kumpelekea Rose. Manake walitaka Chadema isipate taarifa kwamba kuna kikao. Manake kama Rose umepelekea nyumbani, Mabina hujamjulisha, asipompata Mabina, manake Mabina haendi kwenye kikao. Ndio maana yake. Manake kuna nia ovu ambayo inaendelea na halmashauri. Kuna nia ovu ambayo inaendelea. Wako kwenye kikao cha maadili, hatujui watatoka na nini. Lakini kitu ambacho kimepelekwa kwenye kamati ya maadili si kitu cha maadili. Jinai sio maadili. Jinai, ukifanya jinai kwenye uchaguzi hupelekwi kwenye kamati ya maadili. Ukikata mtu panga hupelekwi kwenye maadili, unapelekwa polisi, unapelekwa mahakamani. Kama kuna watu wamepiga au mtu amepigwa, swala hili ni la jinai, sio la maadili. Huwezi ukalipeleka kwenye maadili, lakini mkurugenzi anapeleka kwenye maadili. Yaani kuna kesi polisi, kwenye maadili wanajadili. Sasa hii utaratibu huu si sawa, na tutasema kwa sababu hii mkurugenzi huyu hana nia njema na uchaguzi huu. Lazima turejiste hilo. Sasa hilo la kwanza nitaka niweke namna hiyo bila kuweka urefu wa nini walizungumza jana na nini na sakata lilikuweje, angalau hiyo kitu ambacho tunaona kwamba ni shida. Lakini shida ya Watanzania ni mashahidi kwamba kwenye chaguzi nyingi ndogo hasa, Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikipeleka watu wenye mapanga, wanakata watu mapanga. Ushahidi wa kata ya Mbweni, uchaguzi uliopita wa kata 43, wanachadema walikatwa mapanga kwenye uwanja wa mkutano wa Chadema mbele ya polisi. Na baada ya kukatwa mapanga usiku, polisi wakaanza kusachi kwenye nyumba za watu wa Chadema, wakamkamata mgombea, wakakamata watu kwenye ngome ya Chadema, lakini waliyekatwa mapanga kimsingi walikuwa ni wa Chadema. Kwa hiyo tungetegemea wana CCM ndio wangesakwa na kukamatwa. Kwa hiyo wana Chadema waliyekatwa mapanga wakasakwa, wakakamatwa, wakawekwa ndani. Na iko namna hiyo. Tunavyozungumza sasa hivi, mmeona kwenye mitandao, mmeona kwenye vyombo vya habari, mgombea wetu wa Muleba, kuna kata ya uchaguzi kule, alitekwa, amepigwa, akatupwa mtaroni, yuko amelazwa hospitali. Hakuna mtu anashughulikia. Sasa hiyo dalili iko Kinondoni. Sasa kwenye jimbo la Kinondoni niliwaambia kidogo juzi kwamba kwenye eneo la vijana, eneo lililobomolewa lile, wako vijana 80 wamewekwa pale na Chama cha Mapinduzi, wanakaa ndani, hawatoki, hawafahamiki wanafanya shughuli gani. Sasa jana tumepata habari ambazo hazina mashaka, na anakuja diwani wa kata ya Kijitonyama Juma Ulole Ulole, atawaeleza nyumba kwa jina. Ziko kambi tatu za watu wanaletwa usiku, wanaingizwa kwenye nyumba hizo, na ni watu wametolewa Zanzibar. Hasa nilipokuwa Kijitonyama juzi, wananchi wa Kijitonyama wote wanajua hilo swala, wanadhani hawa watu wanaletwa ili waje wapige kura, lakini mimi nikamwambia mimi siamini. Siamini kama anakuja kupiga kura, kwa sababu mpiga kura anayetaka kuja kupiga kura kwenye kituo, wana kituo wakawa hamjui kabisa, watamstukia, na kama ni Wazanzibari. Hawa watu wana mission nyingine. Lakini Kwenye kata ya Mwananyamala kuna kambi nyingine kwenye gesti ambayo akija Juma Ulole Ulole atawaeleza. Lakini jana saa 9 alasiri, watu wetu wa kampeni ya nyumba kwa nyumba wakiwa kwenye eneo la Mwananyamala kwenye viwanja vya Ali Mapilau, pale jirani kuna ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Kuna Land Cruiser ya rangi
Cream.
ya cream ambayo iko tinted, imekuwa ikizunguka sana hata kwenye mikutano yetu inakuja inazunguka, ikaenda imewapita, haikujua ni wa Chadema, ikawapita, imefika kwenye ofisi ile imesimama, wakafungua milango yake, wakafungua na buti ya nyuma, wametoka vijana 10 ndani ya ile gari, ilikuwa imebeba wale vijana wametoka wale watu wetu, wakiangalia kwenye hiyo gari, kwenye buti yake kwa nyuma kuna mashoka, kuna mapanga, kuna nondo. Vitu hivyo vimeshushwa vikaingizwa kwenye ofisi ya CCM pale. Maanake hiyo gari inaonekana ina supply silaha kwenye kambi hizo ambazo wameziweka. Na hiyo gari ni Land Cruiser, Toyota Land Cruiser yenye namba T 994 DGS, T 994 DGS, Toyota Land Cruiser ya rangi ya cream. Haya ni maandalizi ya kuanza kuangamiza wapiga kura wa Kinondoni. Ni kawaida ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tumesema hili, tumesema tumekwisha andika barua kwa IGP, tumeandika barua tume ili wachukue hatua, na tunazungumza ili Watanzania na watu wa Kinondoni wajue yeyote atakayejeruhiwa Kinondoni, Chama cha Mapinduzi ndo kiwe na jukumu hilo, ndo kiwajibike, kwa sababu wana makambi na wanasambaza mashoka na mapanga na nondo kwenye makambi hayo. Wana vijana wamewatoa Zanzibar, wamekuja kufanya nini hapa? Hatukatai kwenye kampeni, huwezi kukataza watu wakatoka sehemu nyingine wakaja kusaidia kampeni, wanaweza wakaja, lakini kwa nini silaha zao ni mashoka na nondo na mapanga? Kwa nini kampeni haifanywi kwa mashoka? Kampeni haiwezi kuwa inafanywa kwa mashoka. Tunategemea wanaweza kualika vijana, wanaweza kualika wanachama wao, wapenzi wao kutoka kila mahali, wakaja kuwasaidia kampeni, iwe ya jukwani, iwe ya nyumba kwa nyumba. Lakini kwa nini wamewekwa kwenye kambi, wanapelekewa mashoka na mapanga? Kwa nini? Na imekuwa kawaida, wanakata watu mashoka, wanakata watu mapanga, hakuna hatua ambazo zimewahi kuchukuliwa. Na uchaguzi wa kata ya 43, mimi nifanya press nikawaeleza na mkasikiliza ile clip akihutubia Bashe, anawaambia siku hizi tatu watandikeni vijana wa Chadema, wakifa watu watatu wawili sio mbaya, watandikeni. Polisi wapo, tumewaeleza, clip ile imesambaa sana. Bashe hajawahi kuitwa hata aulizwe. Sasa impunity hiyo, kiburi hicho kinachojengwa ndicho ambacho wanajipanga nacho kufanya. Wakiona wameshindwa kwenye hoja, wanaenda kwenye nguvu. Sasa sisi tumetaka tuwaambie kwanza kwamba hivyo vitu vinapangwa. Hivyo vitu vinapangwa. Mwite Ulole. Hivyo vitu vinapangwa. Hivyo vitu vinapangwa. Lakini tunawaomba watu wa Kinondoni, Wasiogope, wajilinde. Mtu yoyote muovu ambaye atapanga kujeruhi watu, sisi wito wetu ni kwamba watu wa Kinondoni wajilinde. Hatuwezi kukubali uchaguzi unafanywa kwa kunadi sera, kampeni zafanywa kwa kunadi wagombea, lakini kukawa na watu ambao wana mashoka na mapanga kwa ajili ya uchaguzi. Tutajilinda, tutawalinda watu wa Kinondoni na watu wa Kinondoni wajilinde. Sasa la mkurugenzi wa uchaguzi, sisi msimamo wetu, na tutazungumza tukiwa na vyama vingine, kwamba msimamizi huyu wa uchaguzi wa jimbo la Kinondoni hatumtaki, hatuna imani naye, hatumtaki na hatuna imani naye. Tumeshaandika barua ya kumkataa kwa sababu hawezi kuendesha uchaguzi tukafika salama. Mtu ambaye inaonekana aidha hajui sheria au anajua sheria anafanya makusudi. Huwezi ukafanya kikao kikubwa kama hicho kinachofanya maamuzi ya kuadhibu vyama akaendesha mtu ambaye kisheria hawezi kuendesha hicho kikao, halafu baadaye unakuja kukifuta. Lakini huwezi ukachukua masuala ambayo ni ya jinai yako mahakamani au polisi ukapeleka kwenda kuyahukumu kwenye kamati ya maadili. Kamati ya maadili inashughulikia mambo ya kimaadili na yanajulikana, yametajwa. Matatizo ya kimaadili yanajulikana na yametajwa. Huwezi ukachukua mambo ambayo sio ya kimaadili ukapeleka kwenye maadili ukatoa hukumu, wakati huo huo huyo mtu yuko mahakamani au yuko polisi. Ndugu zanguni, nitaka tuwaambie hayo, lakini bahati nzuri diwani wa kata ya Kijitonyama Juma Ulole Ulole amefika. Mheshimiwa Ulole Ulole, nilisema utakuja na bahati nzuri umekuja. Nataka angalau waeleze Watanzania kupitia wanahabari, kuna nini kwenye kata yako kuhusu mobilization ya fujo? Kuna nini ambacho kiko kigeni kwenye kata yako? Kuna kambi za nini? At least watu waweze kujua, na kama wanaweza, wanataka kwenda kuona, kama wanataka kwenda kuona hayo maeneo, je, inawezekana wakaenda wakaona? Au na nyie mnaogopa hata kuonyesha hayo majengo yenyewe? Sasa mimi nilikuwa nataka angalau waeleze, waelewe kitu ambacho nilikuwa nawaambia. Maana ukwepo imebidi nikwambie kwamba at least nimeomba uwepo kwa sababu gani. Karibu.
Othman Ulole, kwanza ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Limaua A, lakini pia ni diwani wa kata Kijitonyama. Na bahati nzuri ni kwamba yule mgombea wa CCM ambaye alikuwa Ukawa, ambaye sasa hivi yuko yeye ndio anaishi katika mtaa wa Limaua A na kwenye kata Kijitonyama, ambapo hapo ndio mtaa wangu na ndio kata yangu. Kilichotokea ni kwamba kwanza mpaka sasa hivi tatizo sio Chama cha Mapinduzi, tatizo ni kwamba mgombea wa Chama cha Mapinduzi hatoshi, na alichokifanya sio kigeni, ameshindwa kufanya majukumu ya wananchi wa jimbo la Kinondoni, na ndio maana unakuta hata katika maeneo yangu pale kwa Limaua aliahidi vitu zaidi ya vitano, hakutekeleza hata kimoja. Ameshindwa kumwaga hata vifusi. Aliahidi lori 60, akaahidi lori 10, lakini pia aliahidi kwamba ataunganisha kivuko. Sasa wananchi wa Limaua wenyewe kwanza hawamtaki, yani hawamtaki kabisa. Lakini la pili, baada ya kugundua hilo kwamba Chama cha Mapinduzi kwamba tayari wameshapoteza nafasi, wameleta watu kutoka Zanzibar na watu hao wamepelekwa kila kata, lakini hususan katika kata yetu ya Kijitonyama wamepelekwa maeneo, wamepangiwa katika gesti mbili na hoteli moja, na mmoja wa watoto hao mmoja wapo anaitwa, ambaye ndio kiongozi wao, anaitwa Mohamedi Ali Mohamedi Mkali. Kwa hiyo Mohamedi Ali Mohamedi Mkali huyo ndio kiongozi wao, ambapo bahati nzuri mama yake ni mjumbe wa shina katika mtaa wangu wa Limaua A kwenye kata Kijitonyama. Huyo ndio ameongoza wenzake hao, wako zaidi ya wanafika 105. 105. Sasa hao ni 105 ambao tunawajua, na hata hivi ninavyosema sasa hivi, ingekuwa kama asubuhi ile mngewaona wenyewe kabisa physically, kwa sababu sasa hizi baadaye huwa wanakwenda kuungana kwenye kampeni za CCM. Na wameletwa mapema kwa sababu gani? Hawa waliletwa siku ya Jumamosi majira ya saa 4 Walitoka Zanzibar Jumamosi na zile boti, na baada ya kufika hapa wakapakizwa kwenye magari ya maashoki yale. Kwa hiyo kwetu pale kwa Alimaua imekuja gari moja milango ya saa 4 kamili asubuhi, na walipokewa wakiwa wamechoka hoi. Sasa mbinu zile zile ambazo huwa wanazitumia kuchukua watu Dar es Salaam Tanzania bara kuwapeleka Zanzibar kwenye kupiga kura, sasa wanageuza kutoka Zanzibar, sasa wanaleta wapi? Wanawaleta Tanzania bara. Sasa sisi hatuna shida ya watu kwa sababu Mtulia tunamjua, Mtulia kashatepeta kwa sababu alichokifanya hakuna, na ndio maana tunasema vita hii sio vita ya Ukawa na CCM, hii ni vita ya Ukawa na Mtulia, kwa sababu Mtulia hakuna alichokifanya, na ndio maana tunasema kwamba tuna kazi moja tu. Kwa hiyo wao wameleta watu na kwa nini wamewaleta au wanataka kutumia njia gani? Njia wanataka kutumia sio nyingine. Walipita wajumbe wa mashina kuhakikisha kwamba vile vile kuhakiki vitambulisho. Sasa wewe jina lako ukiitwa Lucy Thomas, huyu anaitwa John Joseph. Sasa baadaye John Joseph atakuja kuitikia mtu wa kutoka Zanzibar. Sasa kwa sababu anajua mara nyingi watu watangoja kwa wanywe chai na kila kitu. Sasa ukingoja unywe chai utakuta mtu kashatumia. Na hii ndio maana nasema kwamba imekuwa bahati nzuri kwa wanahabari pamoja na viongozi wa vyama vya siasa hususan tofauti na CCM, wahakikishe kwamba wale mawakala lazima vile vitambulisho vya kupiga kura wavione physically kwamba huyu ndio John Joseph au huyu ni Lucy Thomas. Vinginevyo watatumia vile wale vijana wakishamaliza hiyo shughuli wanaondoka kurudi Zanzibar. Kwa hiyo kwangu wapo wa kutosha karibu 105. Ushahidi huo upo na hauna shaka.
Asante. Watu wanafikishiwa kwenye majumba, wengine wanakaa mle hawatoki, wengine wanasema wanatoka. Fikra ya wananchi wanadhani kwamba hawa watu wamekuja kwa ajili ya kuja kupiga kura. Ndio fikra ya wananchi kwamba wanakuja kupiga kura. Lakini ukiangalia kwa makini unaona kwamba kupiga kura kusingewalazimisha watoe lazima watu watoke Zanzibar kupiga kura. Angeweza kutoa watu Kawe wakaja kupiga kura hapa, angeweza kutoa watu Ubungo, maana huu sio uchaguzi mkuu, ni uchaguzi mdogo. Lakini ukweli halisi ni kwamba hii ni mobilization kwa sababu ya fujo. Kwa sababu anajua akifanya fujo mtu wa Kawe akafanya fujo Kinondoni ni rahisi kumfahamu, na baadaye watu wanaweza kufanya nini? Wanaweza kumshughulikia wakimjua. Kwa ulete watu ambao ni wageni ambao wakimaliza fujo hiyo watarudi mbali, hawataweza kufanya nini? Hawataweza kushughulikiwa. Sasa hiyo kiusalama mimi naiona namna hiyo. Lakini kitu ambacho ni cha kweli, wako watu wameletwa kutoka Zanzibar, wako kwenye magesti na majumba mbalimbali kwenye jimbo la Kinondoni. Wako watu 80 ambao nilisema toka majuzi ile, wako hapo, wale hawatoki hapo, vijana ya zamani wako pale. Sasa wanakuja kupiga kura, wanakuja kufanya nini? Lakini kilichotutisha sana ni jana kuona gari hilo likigawa mashoka na mapanga na nondo, kwa sababu haiwezekani mashoka yakaa yanakuja kutumika kufanya kampeni. Kwa hiyo tunaamini kwamba wiki ya mwisho hii kuna mobilization ya Chama cha Mapinduzi ya kutaka kuanza kufanya fujo, na wanafanya fujo ili Watanzania wa Kinondoni waogope kwenda kupiga kura, ili wao baadaye wabadilishe matokeo. Lakini tulishasema tumekuja tukawa tumejipanga. Kinondoni hatukuja bure, tumekuja tukawa tumejipanga. Ubabaishaji wowote hatutauruhusu na hautafanyika Kinondoni. Hatutakuwa tayari. Kinondoni tutapiga kura na mshindi atatangazwa. Nawashukuru sana.
Tunakushukuru sana.
Nianze na la mwisho, maana inakuwa ni vizuri kuanza na la mwisho ambao limemalizwa kuzungumza, kwamba baada ya kuandika hizo barua za malalamiko tume na polisi, kama hatukujibiwa tutachukua hatua gani? Wajibu wetu kama chama cha siasa na kama raia wa Tanzania, pakiwa na shida, ni kuvipa taarifa vyombo vinavyohusika. Katika swala la watu kuweka kambi zenye silaha, swala letu ni kuwataarifu polisi, na ni swala la kikatiba. Inawezekana polisi hawajajua. Ukiwataarifu maana unawaambia, unawasaidia ili waweze kuchukua hatua. Tunawataarifu.
Tunataka wachukue hatua na ni wajibu wao, watakuwa wachukue hatua. Sasa wasipochukua hatua, sasa kwanza tutashangaa, kwa sababu sasa kama unasema kuna watu wana silaha wako mahali fulani, halafu polisi hawachukui hatua, maana tutajua kwamba hizo silaha hao watu ni polisi basi, au hao watu wameletwa na serikali basi, kwa sababu tunategemea kwa vyovyote vile kama kuna mhalifu, wananchi wanasema kuna mhalifu yuko hapa, ni kazi ya jeshi la polisi ni kwenda kukamata, kupeleleza na baadaye kupeleka mahakamani. Ndio utaratibu wa kawaida. Kwa sisi tumeandika barua polisi kwa ajili ya kuwataarifu hilo swala la kwamba CCM wanafanya mobilization ya vijana na wana maeneo hayo ambayo ni manne ambayo tumeshayajua. Na jana tumeona gari yenye mashoka na mapanga inashusha mapanga kwenye ofisi ya CCM kwenye kiwanja cha Ali Mapilau. Kwa si kazi yetu ni kuambia polisi. Polisi wana uwezo hata wa kusachi. Sisi hatuna uwezo wa kwenda kusachi, kwamba tuende kwenye gesi hizo walizofikia tusachi tuone wana silaha gani. Lakini polisi wanaweza kusachi. Sasa sisi tumeandika na nijibu moja kwa moja kwamba je, wameshapokea? Tumeandika, hatujazipeleka. Ndio tunaongea hapa ili tuzipeleke. Tumetaka tunapopeleka mwe mnajua na Watanzania wao wanajua kwamba tumelalamika na tunapeleka. Wewe mwe mnajua kuliko tukapeleka, maana tukipeleka tukikaa kimya wanaweza wakakaa kimya ikawa haijulikani. Tunapeleka, tunawajulisha, na baadaye nyie mnaweza kwenda kuwauliza, je, hawa jamaa wamelete? Mmechukua hatua gani? Na ni vizuri kufuatilizia swala la tume. Tume hatuwalalamikii masuala ya kijinai. Si tunajua jinai ni ya polisi na mambo ya uchaguzi ni ya tume. Kwa tume ambacho tunawapelekea ni kuhusu mwenendo wa mkurugenzi wao, msimamizi wa uchaguzi, ambao tumesema huyu msimamizi hatumtaki, hatumkubali. Huyu msimamizi aondolewe, hawezi kuendelea kusimamia uchaguzi katika mtindo huu, mtindo ambao mambo ya jinai ambayo yako polisi anayapeleka kwenye kamati ya maadili. Kikao cha kamati ya maadili anapeleka mtu ambaye kwenye kanuni hatajwi kusimamia, mpaka baadaye wanasema maamuzi yaliyofanywa yabatilishwe. Ukibatilisha maamuzi ambayo ulishayafanya kwenye kikao chako, manake wewe inatakiwa usisimamie tena vikao, ujiuzuru. Manake unakubali kwamba uliendesha vikao kinyume na utaratibu. Unakuwaje na sifa ya kuendelea kuwa msimamizi wa uchaguzi huo? Na tumeshalalamika. Kwa tumeandika tume kuwajulisha kwamba huyu mtu tunampinga, huyu mtu hatumtaki, huyu mtu aondolewe kwenye kusimamia uchaguzi, hatatenda haki. Kwa hiyo hayo maswali mawili nitaka niweke namna hiyo. Na sasa barua zimeshapokelewa, zimejibiwa, inachanganyika pale. Okay. Taarifa za polisi. Okay, je, tumepeleka tume? Tumepeleka tume, nimesema tumepeleka tume mambo ya kiuchaguzi. Tunapeleka polisi mambo ya kijinai. Kulete watu wenye silaha ni jinai. Kulete watu ukawapa silaha ni jinai. Kwa hiyo tunapeleka polisi, hatuwezi kupeleka tume. Tume tukipeleka, tunapeleka nakala kwa ajili ya taarifa kwamba tumesha waambia polisi kwamba mahali 1, 2, 3 pana shida hii hapa, kwa tume wajue wanaendesha uchaguzi hapa. Na nilisema kwa kawaida katika ustaarabu wa kuendesha uchaguzi, mkurugenzi anatakiwa kuita vyama, kuita polisi pamoja na yeye, mkakaa mkaambizana mambo ya kufanya na sio ya kufanya, mambo ya kimaadili na yasiyo ya kimaadili, mambo ya jinai na ustaarabu wa kampeni. Tulimkumbusha siku tunarudisha fomu na nishawaambia tena hapa, akashukuru kwamba tumemkumbusha wajibu wake, ataita kikao hichi. Mpaka leo zimebakia siku 12 mpaka siku ya uchaguzi, hajaita hicho kikao. Nadhani ataita baada ya uchaguzi, hajaita hicho kikao. Sasa mtu wa namna hiyo maana yake hana nia ya kuendesha uchaguzi kiusalama. Swali lingine kwamba iko teknolojia sasa hivi, walipoona kwa nini wasingepiga picha, sio? Inategemea kaka, inategemea mazingira, kwamba mwananchi wa kawaida, mimi na wewe tunaweza tukapiga picha, wewe mwandishi wa habari unaweza ukapiga picha. Mwananchi wa kawaida akiona gari inashusha mashoka na mapanga, Si rahisi akawa na hiyo courage ya kuendelea kupiga picha, na hasa akijua kwamba yeye aliyeona ni mwanachadema na alikuwa anafanya kampeni ya nyumba kwa nyumba, na hajui kama wanamjua au hawamjui. Watu walioshuka mle 10 hajui kama wanamfahamu au hawamfahamu. Na tunajua kuna historia ya watu kupotea, historia ya watu kutekwa, na nimewaambia kuhusu mgombea udiwani kule Muleba alivyotekwa. Kwa hiyo watu wengi wakiona hivyo wanapata hofu, hawawezi kusogea na kupiga hizo picha ambavyo ungefikiria wangepiga. Kwa hiyo lakini tukikuambia namba ya gari na tukiwaambia polisi namba ya gari, tumewambia namba ya gari na aina ya gari. Sasa hilo gari lipo, maana yake polisi lazima walitafute hilo gari, walione liko wapi, lina shughuli gani, ni la nani. Ndio kazi ya polisi. Na hilo gari lipo, linazunguka hapa Kinondoni kila siku, linajulikana.
CCM.
Sasa ni kazi ya polisi. Angalau hao watu waliweza kuandika hiyo namba ya gari, lakini macho yanapoona na kuandika namba ya gari sio umbali ule ule ambao simu inaweza ikapiga picha na ikaleta hapa ikaonyesha vizuri. Unaweza ukaona namba ya gari, plate number ikiwa mbali ukaiandika, lakini ukisimama umbali ule ule ukapiga picha ya mapanga yaliyoko ndani ya gari unaweza usione vizuri. Kwa hiyo walichoweza waliandika hiyo namba ya gari na iko hapa. Kwa hiyo nitaka tuelewane namna hiyo. Okay, majina ya hoteli na mahali walipo nani Ulole Ulole anaweza kutueleza. Kamanda Ulole Ulole.
Hapo hapo tulipo tuseme.
Jumla wamefikia sehemu 4. Kwanza kwenye nyumba ya mjumbe wa shina anaitwa Juaria Saidi Kitumbua, ambapo huyo Juaria Saidi Kitumbua mtoto wake wa kumzaa mwenyewe
Ukizitaja hizo ni sehemu si watahama sasa.
Watahama of course.
yeye na wenzake, na hata chakula wengine wanakula Mesuma, kwenye hoteli ya
Watahama, watahamia sehemu nyingine. Sasa
Yani
Mesuma, wengine wanakula chakula kwa Juaria Saidi Kitumbua.
tu, lakini nimeshataja sasa, lakini
sasa na waandishi wa habari ukisema hatutaji, of course unatakiwa kwanza diplomatic useme ni kwa sababu ya nini, kwa sababu ya kuweza kufanyika kwa uchunguzi usiweze ukamiss target.
Sasa zile guest nasema bahati nzuri, maana tukitaja unaweza kusema tunataja tu. Ni vizuri sababu waandishi wa habari mpo, tutaondoka mguu kwa mguu hapa. Maana wala haina sababu kutaja ili muende mkaone guest ni hii hapa na guest hii hapa.
Ya of course tungeweza tukasema hivyo, lakini nimeshakosea tena.
Wala hakuna shaka, wala sio kwa kupepesa macho. Hivyo vitu vipo kwamba hawa wameletwa, tena mabinti wengine wadogo dogo tu, eje miaka 17, 16, 18 hata 40 hawafiki, pamoja na wanaume.
maana polisi watasema kwamba uchunguzi.
Inawezekana wengine watoto wa shule hao. Kwa hiyo hiyo zipo, tutaenda kuonyesha.
Na lakini lazima tuelewe, na kushukuru Ulole Ulole. Lakini pia lazima tuelewane. Sisi nia yetu ni kutaka polisi waweze kuona hayo maeneo na kuchukua hatua. Na itakuwa na maana sana kama polisi wataenda kwenye maeneo wawakute hao watu, kuliko ambavyo tukizungumza afu polisi wakaenda wasiwakute, kwa sababu ukizungumza wakijua wanatakiwa kuwa wajinga sana mpaka uende ukawakute hapo, maana itabidi waondoke. Sasa ndo maana mimi nichelea sana kutaja toka mwanzo. Maana mimi ninajua nimeletewa na majina na nilikuwa Kijitonyama juzi nikaambiwa na majina. Sikutaka kuyataja kwa sababu najua ukitaja unawapa leeway ya kuondoka. Naweza wasiondoke kurudi Zanzibar, wakaondoka wakaenda eneo lingine, wakaendelea kutekeleza mission yao ile ile. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wewe uliposema wako mahali fulani ulikuwa unadanganya. Lakini hao watu wapo, na kama kweli usalama wa taifa upo, utakuwa uwaone kabla ya wananchi, utakuwa uwaone. Sasa huu usalama si ndio watu tunashangaa, huwa sijui ni usalama wa CCM, sijui usalama wa nani, lakini kama ni usalama wa taifa kwa ajili ya maslahi ya umma, maanake tungetegemea wawaone hao watu. Kama wako salama wangetuambia hao watu wako salama, kama hawako salama wangeshachukua hatua.
Maswali anayoulizwa kama anaweza nikajibu muda.
Lakini hao watu wapo hapa, hasa kwenye eneo la vijana wapo, na niwaambia toka juzi. Ndugu zanguni, kwa ujumla maswali nimeyajibu kwa ujumla, yalikuwa maswali karibu 8. Kama kuna swali unadhani halijajibiwa unaweza ukauliza nikalijibu, lakini niliyachanganya kwa sababu yalikuwa ni maswali ambayo yanaambatana.
Nakushukuru sana Benson kwa majibu hayo. Kama raundi nyingine ya maswali, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya kampeni ameingia katikati ya press conference, Mheshimiwa Sumaye, kwa mahali fulani kama italazimika kujibu maswali pia atajibu maswali kadri ya nafasi yake. Nimeona mkono wa Patricia, si ndio? Karibu. Kuna mtu mwingine anahitaji ufafanuzi?
Karibu tena Jamaa.
Naitwa Yamola kutoka Mwananchi, mwenyekiti wa kanda. Ningependa kupata tathmini yako kwa mpaka sasa kwenye hii kampeni ambayo inaendelea Kinondoni, mmejipangaje, lakini mikakati yenu hasa ni ipi? Na hizi tuhuma ambazo zimetolewa, nafikiri utakuwa unajua ambacho kinakuja kuzungumzwa, generally wewe unazizungumziaje?
Asante. Maswali mawili, nafikiri itakuwa na raundi ya mwisho.
Ni jibu la kwanza, mwenyekiti wa kanda amalizie kujibu la pili, na kwa sababu limelenga kwake. Ni rahisi Patricia. Jimbo la Kinondoni linapiga kura ngapi? Jimbo la Kinondoni kwanza, ukitaka kupata nani yake vizuri, lina kata 10. Jimbo la Kinondoni lina mitaa 52. Lina vituo vikuu vya kupigia kura, polling centers, vituo vikuu vya kupigia kura 101. Lina vituo vya kupigia kura 611. Jana nasikia kwamba wamepunguza vituo, wamepunguza kama vituo 40 kwa madai hawajatupatia hiyo hesabu kamili, lakini mwaka 2015 vilitumika vituo 611 na vipo. Na kamati ya kampeni ya manispaa ilikaa wiki iliyopita wakapitishwa kwa vituo 611, lakini jana nimepata taarifa kwamba wamepunguza vituo 40 kwa sababu kulikuwa na vituo havifikishi idadi kamili, maana kituo kisiwe na watu zaidi ya 500. Kwa sema kulikuwa na vituo vina watu 250, kwa wamepunguza vituo 40. Kwa hiyo hatujapewa official, lakini viko vituo 611 vilivyoko official na daftari la kudumu la wapiga kura lipo. Lakini kuna wapiga kura 260,000. Maana ndio swali lako lilenga kwa wapiga kura. Kwa mimi nitaka nipanue, kwa sababu kama unataka kujua wapiga kura ni vizuri pia ukajua wanakaa kwenye eneo kubwa kiasi gani na wanapigia kwenye vituo vingapi. Kwa wanapigia kwenye vituo 611, wapiga kura wako 260,000.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.